Kwenye tutorial yetu ya leo nitaenda kukuonesha ni jinsi gani unaweza kutengeneza rotation text effect ndani ya Adobe After Effects. Text rotation inayoongelea ni kama hiyo unayoona kwa screen yako hapo. Kama ulikuwa unifahamu, naitwa Director IMAX. Tuanze. Nitaanza kwa create new composition, na kwenye new composition yangu nitatumia vipimo ambavyo nimezoea kuvitumia siku zote, 1920 pixels kwa 1080 kwa 8 na width. Then kwa frame rate leo nitaweka 30. Kwenye muda nitaweka sekunde 10 tu zinatosha. Color nitaacha hiyo black kwa sababu kwenye editing nitafanya kubadilisha. Then kwenye jina nitaipa text rotation. Then okay. Baada ya kufungua composition yangu, nitakuja hapa, nitahakikisha nimeselect rectangle tool. Then baada ya kuselect rectangle tool, nitai double click kwa hapa hapa, then direct itafiti hii sehemu. Baada ya kufiti hivyo, nitakuja kwenye effect and preset, nita search gradient ramp, then nitachukua nitaiplace hapa. Baada ya kuplace, setting ambazo zitakuja direct ni hivi, itakuja black kwa juu, then chini itakuwa white. So nitaenda kufanya setting kidogo. Kwanza hapa nita change, nitaenda kwenye radial ramp, yani iwe ni mduara. So kwa hii nitakuja kuchoose rangi around kama hapa I think. Then hapa nitachoose, nitachovya kwanza hii, then yenyewe iwe hard kidogo. Then baada ya hapo scatter nitaongeza ili kupoteza hivyo. Then hapa nitasogeza kidogo kama yes. So baada ya kufanya hivyo, kitu cha kufanya kingine sasa, nitakuja e-shape ambayo nimewekea effect ya gradient ramp, nitakuja nitailock. Kama unavyoona kuna kaka kufuli, so nitaclick hapa kuilock, so siwezi kuimove kuipeleka popote pale. Hiyo itakuwa ina act kama background yetu. So nitaenda kutengeneza text ambayo nitaandika tu jina lolote, neno lolote utalopenda. Kwa mimi nitaandika rotation kama hivyo. Then anchor point nitaweka katikati, then nita align center kama hivyo. Then baada ya kufanya hivyo, okay, so unaweza ukachange color, lakini binafsi nitaiacha hii hii color. So baada ya kufanya hivyo, nitakuja nita open hii, then nitafungua, nitakuja animate, nita add scale, then nitakuja kwenye animator 1, nitakuja add, nitakuja property, then nitakuja nita add rotation. So direct nitakuwa na animator 1 ambayo ina contain range selector na scale na rotation. Kwa sasa hivi sisi range selector hatutoihitaji, so nita select, then nita create, nita click delete key kwenye keyboard, then nitabaki tuna scale na rotation. So hapa kwenye scale na rotation ndio tunaenda sasa kufanya animation yetu. So nitavuta hiki kibaa ambacho kina indicate mwanzo, kina, yani ni kama, yani nikivuta hapa naonesha kwamba natanua scale moja moja. So labda nikifika mpaka hapa, so unakuwa unaona kabisa hii scale ya kwanza, scale ya pili, scale ya tatu, yani unakuwa unaona scale moja moja. So mimi nitafanya hivi, nitaitanua mpaka nione mgawanyiko wa scale. Hii ndo second one, second ya kwanza. So nataka scale ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano za ndani. So baada ya kufanya hivi, Nitakuja kwenye scale na rotation, nita-add keyframe. Baada ya ku-add keyframe hapo mwisho, nitakuja mwanzo, then kwenye scale hapa nitaweka, kwenye rotation nitaweka 180, nitapiga enter, then nitakuja hapa kwenye scale nitaweka 0. Kwa rotation 180, scale 0, na animation itakuwa kama hivi. So tunaiona animation inakuja simple sana na hivi sio nzuri kwa matumizi. So kitu nitachoenda kufanya, nitaziselect zote, nitabonyeza F9 kwenye keyboard kuzi easy easy. Baada ya kuzi easy easy, nitakuja kwenye graph editor, na graph yako kama haionekani hivi, basi right click, hakikisha umeselect edit speed graph. Then baada ya hapo nitaselect zote, then nitavuta hapa, then na inayo nitavuta mpaka hapa. So animation itakuwa kama hivi. Yes, smooth. Okay, kama ulivyoona, so nimependa animation the way ilivyo. Kitu ninachoenda kufanya sasa, nita click, nita select hii layer ambayo imebeba neno rotation, then nita click Control D kuiduplicate kwenye keyboard, then nitasogeza frame kadhaa ambao ni kama 10. Baada ya kusogeza 10, nitakuja kwenye character, nitaibadilishia rangi, nitaipa rangi kama njano hivi, sio mbaya. I think itakuwa sio mbaya hivyo. So let me make it yeah, kama hivyo. Baada ya kufanya hivyo, then nitakuja tena nita click, nita select rotation 2 ambayo tumeduplicate, nitaiduplicate tena, nitaipeleka mbele. Hakikisha keyframe, yani key unavohama, kama ni umeruka sekunde nanilia hatua mbili, basi na kwenye inayofuata ruka hatua mbili. So ya tatu itakuwa hiyo, nitaiwekea rangi white. So baada ya kufanya hivyo, animation yenyewe itakuwa kama hivi. Naona imeenda slow sana. So kitu cha kufanya, nitaivuta hii, nitaisogeza hapo kwenye 5, then nitaisogeza hapo. So animation will be kama hivyo. Yes. Yes. Yeah. Kitu kama hiko. So ni wewe tu unaweza ukazidisha rangi zako. Labda kwa mfano mimi naweza unaweza ukaweka zikawa zaidi hata ya hizi tatu ambazo mimi nimeweka. Kwa mfano labda nitachukua ile ya tatu hapa, then nitakuja nita control D tena kwa duplicate, then ya chini nitaiweka hapa, then ya juu nitaiweka hapa. Hii ya chini nitaipa labda rangi labda kitu kama hicho, then itakuwa kama hivyo. Okay, naona nadhani unaona kama zimewahi, ni kwa sababu nimechengana kidogo hapo. Sogeze hivi. Yes, nadhani unaona. Okay, so baada ya kufanya hivyo kwamba ikifika kwenye scale ambayo ni ya mwisho kabisa, kwa mfano tunaona hapa hii ndio ya mwisho hapa. Sasa uta select hizi za chini zote, then uta control shift D kuzikata, then utabonyeza delete kwenye keyboard, then animation itakuwa kama hivyo. Yes. So asante kwa kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho wa tutorial hii. Ulikuwa na mimi ndugu Director Imax, na kutakia tu sikukuu njema ya mwaka mpya. Asante.